Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Mwanza, Mheshimiwa Waziri Mabula na watawa wote, waheshimiwa mapadri, masista na waumini wenzangu, rasi na Mheshimiwa Shibuda, tumsifu Yesu Kristo. Hakika napata wakati mgumu mno kufungua kinywa changu kusema lolote, ukizingatia kuwa mengi mazuri yameshasemwa na viongozi wetu hawa, lakini kwa kuwa tunaaswa kuzitii mamlaka, basi na mimi natii. Mhashamu Askofu Renatus na waumini wenzangu, awali ya yote napenda nikushukuru wewe Baba kwa dhati ya moyo wangu pamoja na uongozi mzima wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza kwa kuandaa misa hii takatifu ya kiaskofu ikiwa ni mwendelezo wa kumwombea mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mbarikiwe sana. Mhashamu Baba Askofu, mapadri, masista na watawa wote na waumini wenzangu mlioko hapa, kuwa na mengi yamesemwa yaliyopita, na mimi naomba niwashirikishe kidogo historia yangu na Kawekamo. Oktoba mwaka 1990, Baba Mtakatifu John Paulo wa Pili alitembelea nchi yetu ya Tanzania na baadaye alifika Mwanza kuendesha misa takatifu hapa Kawekamo. Wakati huo mimi nikiwa mwanachuo cha ualimu Butimba mwaka wa pili, na tayari nilikuwa nimechumbiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo alikuja chuoni na kunisihi sana nisikose kushiriki misa hiyo. Bahati nzuri chuo kilitoa usafiri wa lori ili wanachuo wote washiriki ratiba hiyo. Tuliamshwa asubuhi saa 11, tulikuwa wengi mno. Changamoto ikawa ni kupanda kwenye lori, na hata ndipo ulipodhihirika ule usemi usemao mwenye nguvu mpishe. Wengi tulishindwa kupanda, hatimaye lori liliondoka likawa limejaa sana. Kusema kweli nilisikitika na kuhuzunika sana, ukizingatia mchumba wangu kipindi hiki alinisihi nisikose hiyo ibada. Nadhani wote mnafahamu wakati wa uchumba mambo yanavyokuwa. Kesho yake hayati Dr. John Magufuli alikuja chuoni akaniuliza iwapo nilifanikiwa kwenda, maana kutokana na wingi wa watu enzi zile hakuwa na mawasiliano ya simu, ilibidi aje kuniona. Akaniuliza kilitokea nini? Nikamweleza nilishindwa kupanda lile lori na tulikuwa wengi sana, kila mtu alikuwa anatamani kwenda kumwona Baba Mtakatifu. Mheshimiwa Baba Askofu, baada ya kumsimulia kilichotokea jana yake, alinicheka sana, akanitambia na kunilingishia kuwa nimekosa bahati na baraka ya kupewa Ekaristi Takatifu na Papa mwenyewe. Hakika nilizidi kuumia, nikaulani urefu wa lori na ule wingi kuona chuo. Lakini namshukuru Mungu sana, hatimaye kwa mara ya kwanza leo tena nimefika Kawekamo. Sikuwahi kufika, lakini kwa neema za Mungu nimefika tena leo Kawekamo kivingine. Ingawa ujio wangu unamhusisha yule yule aliyenisihi kuja hapa kushiriki misa takatifu ya kipapa miaka 32 iliyopita. Leo niko nanyi hapa kushiriki misa takatifu ya kumwombea ikiwa ni kumbukizi ya mwaka mmoja tangu atutoke.
Mungu alipanga nifike Kawekamo siku ya leo. Kwa dhumuni hili, hakika wakati wa Mungu ndio wakati sahihi na mipango yake huwa haichunguzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.